Ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mbeya imeandaa darasa hili la ajira na kujiajiri ikiwa na malengo ya kutujenga sisi kama vijana ambao kimsingi ndio nguvu kazi ya taifa hili katika mbinu, lakini pia maarifa ambayo yatatuwezesha kutusaidia kujiajiri na baadaye tuweze kujikwamua kiuchumi. Kama ambavyo imani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetujenga, lakini pia sambamba na hayo tunatarajia katika darasa hili kuwepo kwa mafunzo yafuatavyo. Moja, tunatarajia kuwepo kwa mafunzo ya ujasiriamali ambapo watakuwepo watu wa mada tofauti tofauti, lakini pia mafunzo kuhusiana na internship. Sambamba na hilo, yatakuwepo mafunzo kuhusiana na kilimo biashara, lakini pia kuweka hamasa zaidi katika masuala ya ujasiriamali.
Leo tutasimamia kwenye hicho kipengele cha ukurasa wa 5, kipengele cha 9 F Roman 2 cha kuwawezesha vijana kupata mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza kuwakwamua kimaisha na kuwainua kimaisha na kuweza kufanikisha ndoto zao. Tunatambua kuwa kila kijana wa Kitanzania anayo ndoto ya kufikia malengo yake zaidi, lakini pengine ni kwa namna gani sasa tunayafikia. Elimu hizi pengine darasani kule hatupewi sana, kwa maana pengine hazina syllabus na nini, lakini sisi kama umoja vijana tukasema la hasha, vijana wote tunayo fursa ya kuja kuona namna gani tunaweza kujiajiri na kuajiriwa.
Vijana wenzangu, madarasa kama haya ni mazuri sana kwa sababu ni sehemu pia kujifunza masuala ya taifa letu na masuala mbalimbali ya kukumbushana juu ya namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya majukumu makubwa sana ndani ya mkoa wetu. Kama ambavyo tunazungumza masuala mbalimbali, tutapata elimu, lakini pia kama vijana lazima tujue ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kuna fursa mbalimbali, lakini ili fursa zikae vizuri, tunajua tuna kiongozi wetu mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Habari mnakaa kwenye WhatsApp mnaanza kusikiliza, mnasema tu inspiration story. You are wasting your time. Chukua hatua, nenda kafanye kazi. Kafanye nini? Nenda, kama ni kuuza maandazi kauze mandazi, kama ni kuuza kuni kauze kuni, kama ni kufanya biashara ya nguo kafanya biashara ya nguo, kama chochote unachokiona wewe kinalipa. Na sasa hizi niwakaribishe kwenye biashara ya kilimo, sawa? Kilimo walichotuanzishia Mama Samia kinalipa sana. Niombe vijana wote, mawazo makubwa wote tuelekeze huko, kwa sababu huko hakuna hasara. Na leo biashara ya chakula ndio namba moja duniani.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.